Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kufanya taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na HBABA. HBABA bana, siku ya jana alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kupanda jukwani kwenye jukwaa la Koma Concert ambayo ilikuwa imeandaliwa na EFM, imeandaliwa na Majizo, Boss Majizo. Alafu wakawa wameperform ile ngoma ya Achili pamoja na HARMONIZE, ngoma ambayo mara nyingi HARMONIZE akipanda jukwani, hasasa akiwa huku Bongo, tuliona Arusha alipanda jukwani akamuita HBABA akapanda akaimba, lakini pia hapo alipanda HBABA pia akawa amepanda akaimba, kwa sababu unajua wameimba watu watatu, Willow yeye hayupo, aliyopo Tanzania, aliyopo mazingira karibu mara nyingi anakuwa ni HBABA. Kwa hiyo HBABA alipanda jukwani akawa ameimba vitu kama vile. Sasa kuperform kule vibe kama lote, watu wakawa wanashangilia, wanaimba, wanafanya nini. HBABA akasema kwamba naam, hiki ndio kitu pekee ambacho tunakipenda sisi. Akaja akaandika ujumbe mzito sana hapa akimpongeza HARMONIZE na kumuita kwamba wewe kwa sasa hivi katika nchi hii ndo king, yani wewe ndo king wa muziki. Kwa hiyo king umetoka kwa Alikiba umeenda kwa HARMONIZE kulingana na HBABA. Tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone alisema nini na maoni ya watu wanasema nini juu ya hilo. Kama
Kushoto, kulia, kushoto, kulia. Konde Gang, Konde Gang. Brianna, Brianna, Brianna. E F M, E, E, E. 7, drop that shit, mother.
Tuangalie video hapa, akaja akasema kwamba tumeelewana, mfalme wa Bongo Flava ni HARMONIZE, nimesema na sifuti. Mfalme wa Bongo Flava kwa sasa ni HARMONIZE na nimesema sifuti, mtake mstake. Alafu akasema kwamba hatutoi kiki tena sasa hivi, mpambane na hali zenu. Hatutoi kiki sasa hivi, pambaneni na hali zenu, sisi ndo wafalme wa mziki kwa sasa. Kwa hiyo kina Alikiba, kina nani wote, wala hakuna cha ufalme. Kwa sasa hivi mfalme ni HARMONIZE kulingana na huyu HBABA. Huyu akaja sema kwamba kabisa genius man, huyu jamani hatari, huyu ndo umeme sasa, achana na yule Simba. Wanasema kwamba mbona mnatumia nguvu sana nyinyi kujiaminisha nyinyi wakali wakati hamna kitu. Wanasema kwamba only one king, king ni mmoja tu, ni Alikiba, wacha kuota kaka. Wanasema kwamba hizo show za bure nazo mnampima mtu kama ni mkali au ni mkubwa. Hizo kila mtu, hata mimi naweza nikaenda nikaamsha vibe. Kwa hiyo msijifanye eti ni wakubwa show zenyewe za bure. Mngekuwa umeingilia viingilio alafu mna show za kwenu sio za kuandaliwa, tungekubali. Wanasema kwamba usifute HBABA, linaeleweka hilo, wanajua sana ila ni wabishi. Kwa sasa HARMONIZE ndo habari ya mjini. HARMONIZE ndo anapeleka watu mjini. Naona upande wa pili asivyo ameshakaa kimya, hawana issue kabisa. Kina Mondi asivi ameshakuwa. Mondi hataki makikiki sasa hivi. Mondi amekuwa ni mtu ambaye hata wanawake wake asivyo watu wafahamu kwa sababu kashatoka kwenye hizo level. Umeona, za kwanza kujionyesha mimi nipo na huyu, mimi niko na yule, mimi niko hivi, mimi niko vile. Yaani siku hizi hizo mambo hana kabisa Mondi. Kabadilika sana. Hata nyimbo zake sasa hivi unaona yaani anachofanya sasa Mondi ni kufanya tu kazi ya muziki wake, alafu mambo mengine yanaendelea. Yaani hataki tena mambo ya kujionyesha, imeenda karudi. Unasema kwamba King Kiba ndio mfalme bro, mbona unataka uanze kutukoroga sisi? Unasema kwamba hivi anaimba Bongo Flava huyo au anaimba nini? Alafu Kiba atakuwa nani kwa mfano kama huyo atakuwa ni king? Unasema kwamba tunajua tembo ni moja tu, ila mfalme atuheshimiane kidogo. Nchi tayari ina mfalme wake. Alikiba ndo mfalme. Tembo atabaki kuwa tembo, lakini kwenye mfalme hakuna hapo. Wanasema kwamba Mungu mkubwa sana kaka, ongeleni kwa show kali kama hizi. Wanasema kwamba labda King Kiba afe ndio nyie mtapata nafasi, lakini kwa sasa King ni mmoja tu. Wanasema kwamba hata okay, anasema kwamba nani alikudanganya wewe kwa huyo? Kwamba nani alikudanganya wewe kwa huyo ndo mfalme, kuwa huyo ndo mfalme wa Bongo Flava. Kweli HBABA uzee unakusumbua ise. Pole sana kaka. Wanasema kwamba mambo ni moto.
Wanasema nakubali sana jeshi, wanasema kwamba yes, bila ubishi kozi mziki ni kupokezana. Sasa hivi ni muda wake, mwacheni awakimbize. Wanasema kwamba mtoto wa mfalme labda King ndo mfalme bro, haina ubishi, lakini huyu hajafikia level ya kuitwa mfalme kwenye mziki wa Bongo Flava. Wanasema kwamba baba hujawahi kosea, Konde Gang for life, Konde Gang for everybody. Wanasema kwamba wewe unaumwa. Anasema bro, hivi bado hujaelewa maana ya jina la album ya Alikiba? King ni moja tu, usiforce bifu ambalo lisiokuwa na maana. Wanasema kwamba umeeleweka, umeeleweka kaka, lakini hilo jina ni la mtu mwingine, hilo jina ni la King Kiba, ndo mfalme anayejulikana katika nchi hii. Kwa hiyo msitaki kutuchanganya. Wanasema kwamba HARMONIZE, Kiba ndo mfalme. Mshamba tu huyo, kushoto kulia ndo nini sasa? Wanasema kwa lipi acha upumbavu na ujinga jamani. Wanasema kwamba huku ukiwa umelewa sio? Wanasema kwamba huyo alimsifia wamemtengeneza wenzako na wewe tengeneza cha kwako. Unamsifia ametengenezwa na kina Mondi, na wewe tengeneza cha kwako uanze kukisifia na sio kumsifia unamsifia kwamba ni msanii mkubwa, ni mfalme wakati katengenezwa na watu wengine. Kwa hiyo kaa kwa kutulia kabisa. Huyu anasema kwamba kwa kipi hasa awe mfalme? Anasema kwamba teacher Konde Boy, teacher Konde Boy, teacher Konde Boy. Anasema kwamba kama unapenda msambo ndatoka, okay. Anasema kwamba alafu nafikiri hujaangalia vizuri, mashabiki wake ni hao waliopandisha mashetani hapo mbele, wanalukaluka kama Masai, ila wenye akili wametulia nyuma, wanaangalia anavyojipa moyo. Chawa nyie, chawa mkubwa wewe, acha kujipendekeza. Unahisi utamshusha Alikiba? Hata siku moja mtaweza. King Kiba ni moja tu. Huyu anasema kwamba du, kweli imekubali. Huyu mwamba ni hatari sana, HARMONIZE ni hatari kwa sasa, ndo king, mtake mstake. Kwa sasa ndo king, mtake mstake. Mashabiki wa Konde Gang wanakwambia huyo ndo king, mtake mstake, hakuna mwingine, mtake mstake, huyo ndo King Kiba. King Kiba, King, huyo ndo King Hamo. Wanasema kwamba H baba, mwambie mdogo wako akate mwili kidogo, mwili umemlemea sana aisee, mpaka ustar unataka kumkimbia, anakula kama mtoto wa miaka 14, anakula sana, tumbo limekuwa kama kiloba. Wanasema kwamba Hamo afanye show mbili kwa nguo moja, ina maana Hamo akafanya show mbili kwa nguo moja, ina maana hakunuka jasho au mimi ndo sijaelewa? Wanasema kwamba jeshi kama jeshi, sema chawa chawa mandevu. Wanasema kwamba wakali wa Bongo Flava. Wanasema kwamba bamtu Bakongo mnatisha sana. Bamtu Bakongo mnatisha sana, mko vizuri sana. Wanasema kwamba I say haya mambo ni hatari sana. Jeshi, endelea kuwanyosha baba, endelea kuwakimbiza. Wewe ndo jeshi kama jeshi, wewe ndo jeshi kama jeshi, jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio? Wanasema kwamba I say baba, hapo umetupiga na kitu kizito, umetupiga na kitu kizito, usitutanie, huyo hana ufalme wowote, hana kitu chochote I say, acha kumjaza upepo. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Ndio pisha kwa taarifa, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.